Habari gani mtazamaji wa Daladala TV, karibu tena katika mwendelezo wa stori zetu kutokea kila kona ya Tanzania, na sisi kazi yetu inakuwa ni moja tu, kukusogezea hapa ili uwe wa kwanza kabisa kufahamu kile ambacho kinaendelea Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa habari ambayo imegonga vichwa vya habari leo ni kuhusiana na kesi ambayo inamhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe. Aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro wanatarajiwa kuwa mashahidi kwenye kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Mbowe na wenzake watatu kwa sasa wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kudaiwa kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Washtakiwa hao wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 63 ya mwaka 2020 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hayo yameelezwa leo Agosti 23 mwaka 2021 na wakili na washtakiwa hao Peter Kibatala baada ya upande wa mashtaka kumaliza kuwasomea washtakiwa hao maelezo, idadi ya mashahidi na idadi ya vielelezo. Mbowe na wenzake wamesomewa mashtaka hayo leo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Thomas Simba. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa Mbowe alitumia kiasi cha shilingi 600,000 kwa washtakiwa wenzake kwa ajili ya kufanya mashambulizi ya vitendo vya ugaidi ikiwemo kutaka kulipua vituo vya mafuta, mikusanyiko ya watu, kukata miti na kusambaza barabarani. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine kwenye kesi hiyo waliokuwa ni walinzi wake Halfan Hassan, Adam Hassan Kasekwa, Mohamed Abdallah, ambapo wamesomewa mashtaka. Mashtaka hayo ni pamoja na kula njama za kutenda ugaidi, ambapo Mbowe anatuhumiwa kufadhili vitendo hivyo vya kulipua vituo vya mafuta kwa kutoa zaidi ya shilingi 600,000. Pia watuhumiwa wote wanatuhumiwa kushiriki vikao vya kutenda kosa la ugaidi, huku washtakiwa wa pili anatuhumiwa kumiliki bastola yenye risasi 3 kwa ajili ya kutenda kosa la ugaidi, huku mshtakiwa wa kwanza akituhumiwa kumiliki nguo, begi na koti zote za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Kesi hiyo pia imehamishiwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo ndio ina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza kesi ya ugaidi. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri kuhusiana na kesi ya Mbowe. Zaidi endelea kufuatilia kupitia chaneli yetu, na zaidi sana endelea kusubscribe hapo chini kupitia chaneli yetu ya Daladala TV ili uwe kwanza kabisa kuhabarika na kufahamu mengi zaidi kuhusiana na habari mbalimbali zinazotokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni The Super Barakilang.